Mpenzi mfuatiliaji wa masomo ya kinanda, huu ni ufunguo C. Nataka kushana wimbo mmoja mzuri hapo, umeimbwa na Boaz Danken. Ni wimbo umekuwa common sasa, unaitwa Wewe ni Mungu Mpasua Bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Meja sasa ufunguo huu C, C namba 1, D namba 2, E namba 3, F namba 4, G namba 5, A namba 6, B namba 7 na C ni namba 1. Naanza hivi, naona nikiwa nimegonga hii 1 5 1 ambayo ni C G C, huku napiga hii melody 3 4 5 ambayo ni E, F na G. Napofika hapa kwenye G hapa nakuja huku pia kwenye 4 ambayo ni 4 1 4 F C F. Kwa hiyo wewe ni Mungu, naona wewe ni Mungu, naona hapa hapo, so ndio hapo wewe, nakuja huku 4 alafu 2 ambayo ni D, naenda tena 4 ambayo ni F. Napofika hapa 3 huko nakuja kwenye 1, kuna kuja 1 5 1, hii ni 3 ambayo ni E, kwa ni C G C, hii ni E. Kwa hiyo wewe ni Mungu, narudia tena pale pale mpasu. Sasa hii hapa ya pili mpasu kama mwanzo tu 3 4 5 ambayo ni E F G. Napofika hapa sasa kuna kuja 5. Kwa hiyo wewe ni Mungu, naona, alafu mpasua bahari kama mwanzo. Sasa baada ya kupiga hii alafu nakuja, naona naona hii chord, hii chord ni E diminished, lakini nimefanya katika second inversion. Kodi hii original chord ni kodi hii hapa, naona ukipiga hii hapa, hii ni first inversion, naona ukipiga hii hapa, hii ni second inversion ambayo nimeipiga. Kwa hiyo ni chord namba 3, lakini nimeifanya diminished. Chord namba 3 ni hii hapa ambayo ni E, naona minor, naona E minor, E ni major, minor. Sasa nimeifanyia diminished hiyo hapo. Kwa hiyo sasa nimefanya katika second inversion, inanipeleka 4 4 katika second inversion, ambayo 4 yenyewe hii ni 4 1 4, hii hapa ni 1 alafu 4 na 6. Kwa hiyo ni F C F, hii ni C F na A. Kwa hiyo haufanani, unaona unavyorudi sasa. Haufa, haufa, unaona nashuka 3 kwa 3, lakini ni 7 3 5 ambayo ni E kwa E, hii ni B, E na G. Nakuja hapa D kwa D ambayo ni 2 kwa 2, hii ni 6 2 na 4 ambayo ni A, D na F. Nishwi. Sasa ni moja katika second inversion ambayo hii ni 1 kwa 1, C kwa C, hii ni 5, unayo 5, alafu hii ni 1 na hii ni 3. Kwa hiyo hebu tuanze toka mwanzo. Wewe ni Mungu ya kwanza, mpasua bahari, unaona, alafu haufananishwi, unaona, alafu na kitu kutoka hapa napiga hii. Hii ni 5 suspended 4 ambayo ni G suspended 4, yani G C na D kitu, nakuja 5 5 kwa 2 5 7 2, naona kitu, naona upiga hapo na kitu, nikiwa hapa hii ni 7 1, alafu ni 7 1 2, alafu 7 1. Napotua hapa moja kuna kuja huku, naona. Kwa hiyo B C D B C. Kwa hiyo naona unatakiwa urudie tena. Kwenye kurudia napiga ile ile tena. Haufananishwi na kitu kingine. Kwa hiyo toka mwanzo sasa. Wewe ni Mungu, naona mpasua bahari, haufananishwi kitu. Narudia tena. Haufananishwi na kitu. Naona, lakini pia baada ya kupiga hii hapa, ukiwa hapa 5 na kitu, naona, kwa hiyo itakuja hivi. Wewe ni Mungu ya kwanza, mpasua bahari, haufananishwi na kitu ki. Sasa ukiwa hapa 5, haufananishwi na kitu. Naona kwenye kushuka hapa sasa, naona nikuwa hapa nashuka half step moja moja, hii ni F sharp, alafu nakuja hii hapa F, nakuja hii hapa 2 ambayo ni D, namalizia na hii hapa. Unaona, kwa hiyo hii hapa naona kwa sasa toka mwanzo mpaka hapa.
Baada hapo haufananishwi kitu kingine. Sasa hapa ni simple tu. Hii ni 6 7 ambayo ni A na B, alafu naanguka hii kodi namba 6. Sasa hii ni 6 3 6, hii nayo ni 3 6 na 1, A E A. Hii hapa ni E, alafu A na C. Unafanya mambo ambayo nazidi kushuka. Hii ni 5 5 2 5, hii ni 2 5 7 ambayo sasa ni G D G, hii ni D G na B. Nakuja hapa 4, tumeshaiona sana hiyo, alafu nakuja 3, kuja hapa. Kwa hiyo unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unarudia tena, unatoka kama mwanzo, faraja ambayo wanadamu hawezi. Ona, baada hapa, alafu unakuja kupiga hii chord 5 flat 7 na 2. Naona hii chord inatupia kama tupiga mara ya kwanza, haufananishwi kitu. Naona, alafu narudia tena, haufananishwi na kitu. Naona hiyo. Kwa hiyo na pia baada ya kukaa sana hapa kwenye 6 unaweza ukapiga hii, naona. Kwa hiyo kwa hivi, kwa ni simple tu kwamba hii ni sita, tunaenda hii hapa. Hii ni chord namba 7 imefanya katika second inversion. Kwa chord namba 7 ni hii hapa. Naona inversion yake ni hii hapa. Naona nimekuja kupiga hii hapa. Kwa hiyo unafanya mambo, kwa hiyo ili usikae sana kwenye 6 hapa ukisubiri. Kwa hiyo unafanya mambo, naona mwanadamu hawezi kufanya. Sasa kama unaweza kwenda haraka sana ukapiga hii hapa afu ukaja hapo. Kama huna haraka unaweza ukachelewa timing, kwa hiyo unaenda moja kwa moja. Naona haufananishwi na kitu, alafu haufananishwi na kitu kingine. Nami nimeelewa vizuri sana na kutakia kila la heri. Mungu akubariki sana. Endelea kunifuatilia. Bye.